Tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia utayari wa uwanja huu ambao umekarabatiwa kwa kiwango kikubwa ili kukidhi kuhost mashindano ya CHAN na miaka miwili ijayo mashindano ya AFCON yatakayofanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Katika ukarabati huu wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unahusisha pia na viwanja vingine ikiwemo Uhuru na viwanja vya mazoezi. Uwanja huu kazi kubwa iliyofanyika hapa ni pamoja na ukarabati sehemu ya kuchezea ambayo ni hiyo pitch unaiona hapo nyuma yangu. Hizo nyasi zote zimepandwa ni kurejeshewa ili kuwa katika hali ya upya lakini na kukidhi vigezo vya CAF. Ya pili ambacho kimefanyika, tumekarabati pia sehemu ya kukimbilia ambayo hapa inaitwa tartan. Hii sehemu ya kukimbilia na yenyewe imewekwa kwenye viwango vya kimataifa na imekuwa registered na ile World Athlete, kwa maana ya mashindano yote ya kidunia ya kukimbilia yanaweza kufanyika katika uwanja huu. Kitu cha tatu kimefanyika hapa, tumefanya ukarabati mkubwa wa kuboresha mfumo wa taa. Taa za sasa hivi zimebadilishwa zote, zimeleta taa mpya ambazo zinawezesha uwanja huu kufikia vigezo vya CAF ambayo inaitwa ni category namba 4. Hii pia inakwenda kwenye vigezo vya FIFA na inawezesha uwanja kutumika kwa michezo yoyote ile ya CAF ambayo inaweza kupangwa hapa Afrika. Lakini kingine ambacho kimefanyika ni kubadilisha kabisa mfumo wa PA. Sound system ya uwanja huu imebadilisha yote, iliyopo sasa hivi ni mpya. Kitu chengine kimebadilishwa hapa, tumebadilisha viti vyote, kuweka magoli. Magoli yako humu ndani yote yaliyoko ni mapya. Mashine za kufanyia ukarabati wa nyasi ni mpya. Lakini pia ukarabati mkubwa umefanyika eneo la ndani. Eneo la ndani ambapo kuna vyumba vya wachezaji vya kubadilishia, kuna vyumba vya marefarii, kuna vyumba vya maafisa wa CAF na kuna vyumba vya uongozi wa uwanja ambao viko hapa. Lakini pia na kuna chumba maalum ambacho kinaitwa chumba cha VAR. Vyumba vyote hivi vimekarabatiwa, vimepakwa rangi, vimewekewa samani mpya, vimewekewa na mashine mpya kwa ajili ya kuendeshea uwanja huu.